Naam, welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls, killing time like nobody's business.
Eh,
Design kama mchakato wa kuendeleza kuchangia watoto wa kike waweze kusoma na waweze kumaliza masomo yao bila matatizo yoyote bado unaendelea.
true.
Kumbuka ni 30,000 yako tu ambayo inaweza kumweka mwanafunzi shule mwaka mzima pasipo kusumbuliwa na matatizo ya hedhi, au ni 5,000 yako tu ambayo inaweza kumweka mwanafunzi mmoja mwezi mzima shule bila kusumbuliwa na matatizo yoyote ya hedhi. Ndio, umenielewa?
Kabisa.
Kwa hiyo tuchangiane jamani, tusaidiane kwa kuweza umechangia kwa kupitia namba ya simu au kuleta mchango wako hapa hapa ofisini. It's big up, big up sana kwa makampuni yote ambayo yameweza kutoa michango yao na kushow love na kuappreciate kile ambacho kinaendelea, zikiwemo kampuni nyingi nyingi sana za pedi.
Mhm. Mhm. Yep.
Yes, siwezi kuzitaja zote maana nitaonekana bro, mbona kama anazijua sana au mbona kama anazijua sana huyu mshikaji.
Amependelea zingine. Kwani kuna shida gani ukiti? Hapo ndo mnapendaga kujishtukizia you guys. It's okay kwa mtoto wa kiume kujua kuhusu.
No, it's a guy thing. It's a guy code. Unajua guy code, eh? Kuna guy code.
I don't know though.
Kuna guy code.
Hiyo ndo kodi kwamba no knowing about pads.
Guy code. Ah, Mr. Kesho.
Sawa bro?
Mambo vipi?
Cool, nabii.
Mishe za masiku.
Sana.
Bwana, naona muziki kama unakupendelea hivi bro, una sasa hivi unaona unanenepa nini, maisha mazuri, shavu na kutoa.
Fresh. Why?
Mwenzangu.
Wewe kumwona Mr. Kesho kipindi anaanza muziki. Alikuwa ni mwembamba hatari mwanangu, anakuja pale nje bro bro na kazi yangu. Sasa hivi Mr. Kesho. Ah, ni salamu za juu kwa juu eh.
Mr. Kesho. I know, right? Mwingine tofauti.
Nafikiri kwa sababu tu ya mboga huwa sometimes zinabadilika. Yeah.
Mboga. Kwa sasa hivi
Mboga.
Yeah, mboga.
unakutumia mboga gani?
Sasa hivi.
Zamani ulikuwa unakula senene na matembele, sasa hivi unakula nini?
Hamna. Maisha yanabadilika pia, bata zimekuwepo, yani yeah, inakuwa yani hizo nazo bata zinafanya.
Yeah.
Kuna yale maisha fulani tu.
I know, like balling every day, yeah.
Shibombo nini, AC full time, vitu kaa hizo.
Mhm.
Okay.
Yeah, tuko na Mr. Kesho na pia hapa watu ambao wanakuangalia kwa mara ya kwanza.
Yeah. Shaz, naitwa Shaz.
Mimi naitwa Shaz Melody.
Yep.
Yep.
Jamaa wa gitaa fulani hivi. Na pia mwana
Mabanjo.
Anaimba pia jamaa mbaya sana.
Unawapendaga basi hawa wapiga gitaa eh?
I know, yani ndio kama ilivyo unajua.
Changamke. Oya bro, mpe ladha kidogo, mpe ladha mtoto.
Nipe something in
Anapenda sana bwana.
Anapenda bwana
sana.
Ujazo wa penzi lako haufanani na chochote. Haya. Nikitazama mbele yangu naiona sura yako, niyafumbapo macho yangu naiona taswira yako. Ujazo wa penzi lako haufanani na chochote, ila wako upendo taniua. Fanya hiari nateseka, ndo mara mimi nasema niteka nyara kwa penzilo lako bora, siwezi mifukara sweetie.
Ni ma good vibes tu, ni ma good vibes tu ambayo nakwenda go down humu ndani ya Five Select usiku. Okay, ni kipi ambacho ulianza kujifunza kwanza, kuimba au kupiga chombo?
Yes.
Mwanzo nilianza kuimba. Yeah, nilianza kuimba.
Ni nini ambacho kilikupush uanze kupiga chombo?
Nilikuwa napenda sana kupiga vyombo vya muziki. Especially nilikuwa napiga rimba. Yeah, for me.
Okay. Mr. Huyu jamaa pia akupe kitu eh?
Yeah.
Mimi najua wewe wanajua, I know.
Yeah.
It's Mr. Kesho, like.
I know, right?
Mr. Kesho.
Yes.
Yeah. Mwendo. Yeah. Mwendo mpaka figa jinsi alivyombika, nikikupata nitafarijika. Yeah. Oh yeah, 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 yeah. Nikiwa nawe karibu napona, jua ndiye mke bora nayemwona. Binti mang'anyo chini mpaka juu, sijui itakuwaje mtoto akiwajo. Pesa, magari, jumba la kifahari, vyorenta miliki. Nyama na ugali, ndondo kwa wali, jini wake kiti, minawe sijachaguliwa, nimekuona mwenyewe, Sijachaguliwa mimi nawe, mwendo mpaka figa jinsi alivyombika, nikikupata nitafarijika. Oh yeah, yeah, oh yeah, yeah. Oh yeah, yeah, oh yeah, yeah, oh yeah, yeah. Nikiwa nawe karibu napona, jua ndiye mke bora nayemwona. Binti mang'anyo chini mpaka juu, sijui itakuwaje mtoto akiwajo. Pesa, magari, jumba la kifahari, nivyorenta miliki. Nyama na ugali, ndondo kwa wali, jini wake kiti, minawe sijachaguliwa, nimekuona mwenyewe, sijachaguliwa mimi nawe, mwendo mpaka figa jinsi alivyombika, nikikupata nitafarijika. Oh yeah, yeah, oh yeah, yeah, oh yeah, nangoja tuseme oh yeah, yeah, oh yeah, yeah, ukiniridhia.
Moi, nadhani kama ni good vibes humu ndani ambayo anakwenda go down and go down tuna kill time like nobody's business.
Girls, girls.
Okay,
Unaweza kujua ni mziki gani unakuwa ni mgumu sana kwenye kupiga kwenye gitaa?
Miziki ya nje nje na code nyingi nyingi, so tofauti na miziki yetu ya bongo hapa ya
Zinakuwa ni ngumu kidogo. Na kibongo hivi kuna mtu anaweza kupiga gitaa la singeli kweli?
singeli akipigiki.
Ngeli na gitaa nani?
Akipigiki.
Yaani mabiti ya game yani.
Wapi na
Wakishapiga huo kwanza wanaongeza beat.
Anaweza kalipiga kawaida pakaongezea likakimbia. Vidole vitakatika.
Nakimbia hatari zile.
Nice. Oi, inabidi tufungue safe yetu pia tuweze kudondoka na mchongo ambao uko mezani right now, lakini kumbuka Vodacom ndio mtandao unabidi uwe nao ili uweze kuchat na sisi kwa kasi sana, kwa sababu wao ndio wana provide internet ya speed kuliko mitandao mingine yote. Tufungue safe.
Well, kampeni ya Namthamini ni kampeni ambayo ina focus kusaidia mwanafunzi wa kike ambaye yuko shuleni, ambaye sometimes anakosa zile taulo za kike akiwa kwenye siku zake ama hedhi. So faida za wewe kama Mtanzania, Mkenya, Mganda ama popote unapotokea kuchangia mchango wako wa pesa ama pedi ni kwamba cha kwanza, unamsaidia mwanafunzi ili aweze kubaki shuleni. Hiyo ndo the main purpose yenyewe ya kampeni yetu nzima. So hiyo inakuwa ni faida ya kwanza ambayo utakuwa umefanya. Sio mtu mwingine yote, basi unajua kabisa kuna mwanafunzi yuko shule fulani, mkoa fulani, mimi ndo kwa msaada wangu atabaki shuleni. Kingine ni kwamba unapunguza hali ya umaskini katika familia tofauti tofauti, kwa sababu sometimes maybe mama anajikaza sana tafuta hata ile hela kumtumia mtoto wake akanunua zile taulo ama pads, lakini inarudisha maendeleo fulani nyuma. So wewe ukimsaidia unakuwa ume cut budget kubwa sana ya yeye. Kuna ni wengine wanapata ile moja tu kwa mwaka mzima, so kama utakuwa umesaidia hiyo kitu. Kingine ni kwamba unaokoa afya ya msichana. Wengine wakikosa hizo taulo wanatumia vifaa vingine ambavyo sio salama wala sio nzuri kwa ajili ya afya ya binti. Wengine wanatumia vitambaa, wengine wanatumia vitu ambavyo unashindwa hata kuvitaja kwenye TV, imagine. So wewe utakuwa umeokoa afya yake na unaondoa kwamba afya yake itakuwa kwenye hatari. Kingine ni kwamba unachangia katika namna moja ama nyingine elimu kumfikia mtoto wa kike, kwa sababu kama anaweza kukosa, kuna wengine mizunguko inakuwa ni tofauti tofauti, wengine ni siku 7, wengine 4, 5 na kuendelea. So kama imagine mtu anaweza kukosa shule kwa siku 7, it's a big thing, yani kwamba every month anakuwa anakosa siku 7, siku 6, siku 5. Kwa hiyo wewe utakuwa umechangia kwa namna moja ama nyingine kwa elimu kumfikia yule mtoto wa kike akiwa shuleni. Kwa hiyo inakuwa ni faida yako nyingine kumchangia kupitia Namthamini. Nyingine ni kwamba tunajenga kizazi cha wanafunzi ambao watakuwa wana moyo wa kujitolea kwa wanafunzi wengine ambao watakuwa na shida tofauti mbali na hii. Kwa hiyo kama mimi nimemsaidia mtoto kumweka shuleni kwa ajili ya kumthamini kwenye masuala ya kumprotect na masuala ya pedi, I'm sure yeye akija kuwa mtu mzima, yeye huwezi kuwa mwanafunzi milele. Ukiwa mtu mzima atasaidia kizazi kinachofuatia in one way or another to make sure tunafikia malengo yetu. So nakuomba uguswe katika namna moja ama nyingine, utoe mchango wako wa pedi, ununue zile box ama nini, utuletee hapa ofisi za EastAfricaTV, ama utoe mchango wako wa pesa utufikia sisi hapa. And believe me, tutaonesha clips, every clip kwamba tukiona zimewafikiaje wanafunzi na mapokezi yake yatakuwaje na vitu kama hivyo. So namthamini na nasimama naye. Nifungie safe alafu tuende kwenye short break. Tukirudi it's Sing Along Thursday.
Ba ba. Ba. No. Ba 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 ba. Ba. Tiri, zawadi. Tazama, kiona. Tazama, eh, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office, Hotel Management na kozi fupi za kompyuta na umeme. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba REG/ANE/029 na kinajivunia kupeleka wanafunzi wenye weledi vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini kikiwemo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Njoo ujiunge na kozi zenye fursa kubwa ya ajira kutoka chuo kinachotambuliwa na serikali na kilichobobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo. Maombi yanafanyika chuoni Mwenge, Dar es Salaam kwa Mama Ngoma. Ada zetu ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0766348652. Pia waweza tembelea website yetu www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Hello, naitwa Diamond Platnumz, Chibudi Chibudi Simba. Siku hizi naitwa Muuza Karanga. Kwa kununua pakiti moja tu ya shilingi 300 unaweza
Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business.
Yep.
Yes, design kama tukiwa tunaitafuta 12 jioni. I hope you guys tayari mmesha tune in na mnatuma comments zenu nyingi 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 sana. Yaani 12 jioni kama tunaitafuta hiyo.
Yeah, kama taarifa habari fulani hivi hivi.
Unadhani unaitafuta 12 asubuhi? Ah, sio kweli. Lazima itakuwa jioni tu.
Asubuhi saizi itakuwa ni jioni hiyo. Sasa tumeisikia. Tatu Mzuka anakuambia ni simple sana kuwa milionea. All you have to do ni kubet kupitia Tatu Mzuka. Namba zao za kampuni ni 555111. Fanya kuzitumia hizo namba kwenye kutuma muamala wako kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Akati unatuma kwenye zile namba za kumbukumbu utaandika namba zako tatu za bahati, malizia neno EATV, then after that utajishindia pesa. Kila baada ya lisali moja kuna mshindi anakuwa anapatikana. Kuna Mzuka Daily ambayo is more money zaidi. Watu wanajishindia mara 200 ya pesa ambayo utakuwa unabetia nayo. Tatu Mzuka simple tu. So, nyimbo gani unaenda kuniimbia tena?
Kesho nafikia na nyimbo.
Anafanya cover? Okay. Yeah. Haya, piga tuisikie.
Yeah. Yeah. Sometimes I like it the way you dance. Obrigado. Nitawezaje? Oh. Chonjo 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 zako ndio siwezaki. Sijatania kweli siwezaki. Oh. Nachotaka natoa, lengo niridhishe nafsi yako. Picha yako nionapo, moyo enda mbio. Shathubutu nachotaka nshekasu. Mbele ya wazazi soon I swear I'm ready to marry you. Meniweza dia. Ooh, ooh, L O V Y O U. Meniweza dia. Ooh, ooh, L O V Y O U. You are my VIP fashion room. Una design how to do.
Hivi ni cover gani ambayo ukiimbaga wewe una enjoy sana na unahisi unaijua sana?
Cha kwanza maisha yangu sija kuimba kama.
Microphone.
Okay, poa. Tuchukulie ni ngoma gani ambayo unahisi unaipenda sana Mr. Kesho ukisikiliza you think it's right?
Nyingi nazipenda, sijui kuziimba, napenda tu melody.
Huh?
Unaoga mi wallahi naapa kwa Allah, mi napendaga sana melody kuliko kitu chochote.
Melody tu, right?
Kama msanii nampenda zaidi Runtown na Burna Boy. Burna Boy ana melody sana, ni miongoni mwa wasanii ambao wako hot sana kwenye melody.
True.
Na Runtown pia hivyo hivyo.
Inachukua time ipi kujifunza gita?
Kwanza kama unapenda. So kama unapenda haichukui muda mrefu kwa sababu cha kwanza uwe na gita lako. Ukiwa na gita lako mwenyewe nyumbani, so inakuwa inasaidia.
Mi ninalo lakini hata siwezi.
Wewe.
I have a guitar.
Kwa nini usiende darasani?
Tafute mwalimu.
No, na yani nikishika hapo yani unaweza mkanionea huruma. Sijui hata cha kufanya, sijui mahali pa kubonyeza hivi na nini. Afu inaumiza mikono eh.
Linachana vidole kwa
Yeah, so kama hawa wadada inabidi wapate nyuzi za plastiki.
Inachana vidole.
Hii string hizi zinaumiza zaidi, yeah, unaona?
Kuna za plastiki.
Yeah, inakufaa wewe.
I should have bought that before.
But kuna vitu inabidi upunguze pia, kucha
Kama
Kucha huwezi
nini.
hapa hizi kucha ndo nimezipunguza ni last nini hapo ndo tumemaliza.
sasa hapo huwezi kupiga tena na hizo, lazima upunguze
Sasa upige
Kwa
tena.
gita uwe hauna kucha.
lazima uziminyie kwa huku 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 yani zaidi.
Yeah.
Naona kazi zoezi itakuwa gumu.
Hiyo
Sana.
Tupe flavor mwanangu. Let's hear it from you sasa hivi.
Yeah, I wanna hit, yeah.
Kwa sababu apart from kupiga guitar pia unaimba
yeah.
Unaimba sana.
vizuri sana.
Ah, okay. So kama cover hivi nini?
Fresh.
Fresh too.
Okay. Oh, oh, oh. Eh, eh, eh. Sing it. 'Cause everything gonna be alright. No, I, no, I, 'cause everything gonna be alright. Kuna tabia za kupendeza roho, tabasamu kupapasa macho, sauti yako nikisikia pia natulia, yanipunguzia hasira. Urembo wako lini na roho, siku ya kwanza kukuona kwa macho, sa moyoni umekwamia, siwezi kutania, njoo unipunguzie mawazo. And I feel in my air when I breathe. I see in my dreams when I see you. You are the one I've been waiting for all my life. Yeah. Deep down in my heart, I believe. Unanifeel na kufeel in the one I've been waiting for all my life. Uko sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wendo, ni wewe nachagua, sisemi sise, oh baby, uko sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wendo mama yao, ni wewe nachagua, sisemi sise, eh, eh.
Bawa yao wendo mama yao, sisemi uko sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wendo mama yao, sisemi sisemi.
Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Sing, 'cause I everything gonna be alright.
Be alright.
Thank you.
Ah, that's the best mashup ever. I think it's the first person kufanya mashup.
Yeah.
Yeah.
You went crazy on that one, right?
I went crazy bananas, man.
Brother got the moves on the groove.
Nywele zinasisimka nasikia.
Oh, yeah, play video Mr. Kesho right now while Shumi warms up.
Yes.
Find the music.
Let me love you, hit me, love you. Get me out now. Mr. Kesho. Ukweli kwamba majivuno sina, asili yangu wagamini mkimya mpole. Na vijana upendo dhati na stahili, together we can make family. Tegua kitendawili, my darling, twende wote mbugani, tuzunguke nyumbani Tanzania. We utaniua, I'm in love with you. Nina wivu na walimwengu, sitochoka kusubiri, utegue kitendawili, sichoki subiria, sichoki subiria. I know you wonder, Call me Stevie Wonder, yule bingwa wa kinanda, takupigia kinanda, yeah. Sitokupa nyumba, sitokupa gari, Takupa upendo, takupa amani, takupa everything baby girl you want it. Sitokupa nyumba, sitokupa gari, takupa upendo, takupa amani, takupa everything baby girl you want it. Furaha inaanza nyumbani, wote angani tupae. Heart kiss zinamizuka, imani yangu inaniambia we ndiwe, nitajitahidi nawe nkulinde, siwezi kuwa mbali nawe, you got me girl. Kujali na kukutunza naweza, mrembo uliyejawa na sifa. Girl, wewe ndo taa yangu giza, we utaniua, I'm in love with you, nina wivu na walimwengu, sitochoka kusubiri, utegue kitendawili, sichoki subiria, sichoki subiria. I know you wonder, call me Stevie Wonder, yule bingwa wa kinanda, takupigia kinanda, yeah. Sitokupa nyumba, sitokupa gari, takupa upendo.
Mimi naitwa MC Pilipili Washa Washa, ni mshereheshaji na mchekeshaji stand up comedian Tanzania. Namthamini na nasimama naye. Leo naungana na Msichana Initiative pamoja na EATV kuonyesha upendo kwa wasichana popote pale walipo, na ndio maana nimeamua kwa dhati kabisa kuleta pedi hizi ili kuweza kuonyesha jinsi ambavyo tunawapenda, na nafurahi sana jinsi ambavyo EATV wametoa nafasi kubwa sana kwa dada zetu ambao kwa kweli tunawapenda. Namthamini na nasimama naye.
Unaweza kutoa mchango wako kwa njia zifuatazo: Vodacom, lipa kwa M-Pesa kwenda namba 5594185. Kwa Airtel au Tigo, tuma pesa, chagua M-Pesa, kisha tuma kwenda namba 5594185 au akaunti ya bank 0124100370567, Msichana Initiative Organization, Access Bank, Tanzania. Pia unaweza kuwasilisha mchango wako na East Africa Radio zilizopo Mikocheni, Dar es Salaam.
Naam, ikiwa ni CHEMBA design kama ni time ya kudiscuss topic ambayo iko mezani kwa siku ya leo na ni very simple sana.
Yaani leo ndo ingekuwa siku yako ya kuzaliwa, birthday yako. Birthday.
Ungetamani zawadi gani?
Ungependa zawadi gani? Mr. Kesho.
Kutoka kwa nani? Kwa mtu wote.
Mtu yoyote tu ambaye uchague zawadi. Yaani mtu yoyote anakufuata randomly anakuambia bwana leo siku yako ya kuzaliwa chagua zawadi.
Ungependa zawadi gani?
Mimi angenifungulia studio.
Afungulia studio eh. I like that man. You're thinking beyond your cycle. Nice, nice, nice.
Ay, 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 hapa.
Hapo.
Do, se. Kama leo ndo siku yangu. Se. Kuna vitu ambavyo sijafanya, sijafanyiwa. Unajua nimeishi upande mmoja wa mzee tu, afu maza alikuwa hayupo. Kwa hiyo natamani sana upendo wa mama kidogo, na mimi kidogo nidekedeke kidogo.
Eh.
Unajua watu wanadeka sana.
Oh, that is so cute.
Yeah.
Okay, wewe hapo.
Mimi simu yangu sababu imepasuka kioo.
Yeah.
Mimi nataka simu mpya cause nimekuja kurealize pesa ambayo naweza nilipiga kuulizia price ya kufix simu yangu kioo ni almost 600,000. Nikamwambia babu niacheni kidogo. Nitanunua simu nyingine. So far mimi simu yangu ina crack. Alafu ni ile screen, sio screen protector, screen. Kwa mimi birthday yangu ikiwa leo nataka simu mpya. Wewe?
Mimi kuna baadhi ya nchi ambazo nilikuwa nishaziandika lazima nizitembelee.
Oh, unakichaa wewe.
Sasa sinaomba zawadi. Kuna baadhi ya nchi
Yaani mimi saa hizo, yaani wewe ndio, nyinyi mnaishi kwenye fantasy world.
subiri, ni mtu wa kuuliza unataka zawadi gani, kwamba lolote anaweza kalifanya.
I beg.
Kwa kuna zile nchi ambazo mimi nilikuwa nimeziandika natamani nizitembelee. Na hisa angenimalizia hata zile hata mbili, zoba, hata tatu.
Sema hata mkoa ndugu yangu, eh?
Nchi. Yaani kama nidondoke Paris pale siku mbili tatu, nitoke pale niende Brazil pale siku mbili tatu.
Sema upeleke Bukoba kwa birthday yako tu.
So unajua ni zawadi.
Christmas utaomba nini sasa? Na mwaka mpya utaomba nini?
Relax, hayo mengine hayo. Milioni 260.
Hapo vipi? Oya, izeni kama ni internet pekee yenye speed na inapatikana sehemu moja tu, kama yule mwanao ana line yake ya Vodacom basi atakuwa ametisha. Najua yeye keshaonja utamu wa speed ya internet ya kasi kutoka Vodacom. Sasa bado wewe tufanya kama unachangamka. Oi, kwa kumalizia tu tunawaambia nini hawa jamaa? Kwa sababu video wameshaicheki, ladha wameshazisikia pia.
Mr. Kesho.
Tarehe 8 birthday yangu cha kwanza mwezi wa 4, kwa natarajia kuachia nyimbo yangu mpya pamoja na video yake.
Oh. Nice.
Okay.
Exclusive nimefanya na Shilole inatoka, nimemshirikisha.
Great stuff, great stuff, great stuff.
Shishi baby. Uh-huh.
Nimesema kwa sababu ni birthday yangu inakuja.
Yeah. Uh-huh.
Pia na nimetia hii wimbo Nitakupa Love iko YouTube, unaweza ukaenda kwenye channel yangu ya YouTube ukasubscribe, ukasearch Mr namna space Mr Kesho and then ukasubscribe, ukashare, ukaona kazi zangu zinazokuja, interview behind the scene na vitu zingine.
Okay. Great stuff.
Instagram huko ni Mr.Kesho, Twitter ni hivyo hivyo.
Nice.
Okay.
Yeah.
That was Mr.
Bwana, najua tarajia pia kudrop ngoma mwezi wa 4 mwanzoni, right?
Kesho.
Yeah.
Hii umefanya na nani?
Video nishafanya tayari. Video nimefanya na Ivan.
Okay.
Yeah, afu audio iko imetoka kwa Criston. Yeah.
Okay, sawa. Tuisubirie hiyo pia. Instagram na nini?
Uh-huh. Yeah.
Instagram natumia Shaz Melody 11, Shaz Melody 11.
Shaz Melody 11.
Yeah, hiyo mingine yote ni Shaz Melody peke yake.
Ah, umetisha bro.
Fanya kumfollow this time na Tibwa 360 anapatikana kwenye mitandao yake yote ya kijamii at Tibwa360.
Yeah.
Fanya kunifollow on Instagram at Vanilla Dama, and I loved the show. Mimi mwenyewe I'm like nimeenjoy show ya leo sana.
Nice, eh?
Yeah, I loved it.
Oya, mimi nahisi kama tumetisha hivi, lakini walotisha zaidi ni Vodacom kwa sababu wanakwambia wao pekee ndo wana provide internet ya kasi.
Sana. Aya, mwenzangu.
Man. Sasa 260 ungefanya nini kwa mfano?
Kwa kesho inakuwa ni Ijumaa Kuu, si ndivyo? Kwa hiyo Ijumaa Kuu njema kuanzia kesho.
Kesho Ijumaa Kuu. Hivi kesho ndo hatuli nyama, si ndio kwa Kristo eh?
Wengine.
Kwa Kristo. Wewe kama ni Mkristo kesho
Mi binafsi sili. Wewe si rasta pia.
Mina I beg.
mimi nawatolea mfano, nawaambia watu wangu wajue, wasije akasema nilijisahau.
Mimi na
Kesho Ijumaa Kuu, kama wewe ni Mkristo hauli nyama, kuvaa sidhani.
afu kesho ndo tunavaa nyeusi. So, wanasemaga pia wanavaa nyeusi.
Kwenye mavazi sijui, lakini kwenye kula nyama mimi najua hilo ulikuwepo eh?
Mimi Jumapili ya matawi ile nilikuwepo kanisani.
Oh, that's good.
Umetisha sana. Hata mimi ya majivu ile nilitamani ningekuwepo.
Mimi mwenyewe Christmas nilikuwepo. Wewe ulikuwa lini?
Mimi mwisho.
Wanangu, hiyo nayo kesho siku mjue. Kwa hiyo tukutane hapa hapa.
Ah, tukutane.